Mwanaume katika mtaa wa Kiserian katika kaunti ya Kajiado amekamatwa baada ya picha za majeraha ya mkewe ziliposambazwa katika mitandao ya kijamii.
Anthony Mungai anadaiwa kumpiga mkewe Judy Mwai kwa sababu hakupendezwa tu na marafiki wake ambao kulingana naye wamekuwa wakimpotosha, kama anavyoripoti sasa Charity Mwangi.
Marafiki wa Judy walianza kutetea haki zake baada ya mumewe kumpiga, jambo ambalo limekuwa tatizo la kila mara katika ndoa yao. Majeraha yake yalionyesha dharubu anayopitia, ila mara hii anasema subira ilifikia kikomo.
Kwa nyumba kulikuwa na spade, kumekuwa na spade hapo. So alichukua akaanza kunipiga nayo. Nikijaribu kupiga nduru ananiambia piga nduru, hakuna mtu atakusikia, ila wacha majirani wakuje. Sasa nikipiga nduru ananishika ananinyonga, akachukua mbao akani press ile kabisa.
Polisi walifika nyumbani kwake na ikawa vuta ni kuvute kwa polisi na mshukiwa, ila hatimaye walifanikiwa. Sababu zinazodaiwa kuchangia unyama huo ni marafiki aliodai wanampotosha mkewe.
Kalishangwa chini na yani wamama wazee wananiambia tu vumilia, yani maybe itakuja tu kuisha yani. So nakuwaga tu ile na hope.
Unanyamaza, ulikuwa unafikiri utapatikana.
Inasemekana kuwa Mungai amekuwa mraibu wa dawa za kulevya, jambo linalochangia mizozo ya mara kwa mara.
Kwa sababu watu huko nje wameweza kumove on na life yao. That is what I want. Nataka watoto wake wakuwe na peaceful life. Wamejua life ya violence ever since wakuwe watoto. So at least wakachange environment. That is what we want.
Ni hali ya upweke nyumbani mwa mshukiwa Anthony Mungai. Wanawe wanatarajia maisha tofauti na yale ambayo waliyajua hapo awali. Haya yakijiri, kuna upande mwingine wa shilingi ambapo mwanamume analalamikia kipigo kutoka kwa mkewe. Mwanamume huyo Mushiri anadai mkewe kwa jina Wanjiru anashiriki biashara ya vileo na kufika nyumbani akiwa amechelewa. Anadai mkewe huyo hataki kuulizwa maswali na anapojaribu kumuuliza basi hupokea kichapo.
Sheria inatupeleka sisi wanaume sana. Sheria sisi wanaume kugonga mwanamke inakupeleka mbio sana.
Matukio haya ni mawili tu kati ya mengi yanayotokea huku visa vingi vikiwa haviripotiwi. Charity Mwangi, NTV.